Tuendelee na Kurasa. Msanii wa nyimbo za Injili hapa nchini Christina Shusho leo amewaongoza wakazi wa kata ya Manzese kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya kata hiyo na kutoa wito kwa wakazi hao kuhakikisha zoezi hilo wanalifanya kuwa endelevu ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko kutokana na mazingira yao kuwa machafu. Akizungumza katika zoezi hilo, Christina Shusho amesema wananchi hawana budi ya kutambua kwamba suala la usafi wa mazingira ni jukumu la kila mmoja wao na si vyema kusubiri mpaka uambiwe, kwa kuwa ugonjwa unapolipuka hauchagui mtu wa kumwingia.
Usafi sio tukio. It's not an event. Usafi ni tabia yetu. Na sisi, mimi kama kiongozi ambaye naongeza watu kiroho, tunaamini kabla ikitoka kiroho, ndani ya roho inaenda nje. Usafi wetu wa roho uendane na usafi wetu wa mazingira. Sio tukio la siku moja, iwe ni tabia yetu. Lakini kumbuka pia jambo hili ni la kitaifa. Rais wetu ameshatangaza swala la usafi. Mkuu wetu wa mkoa amezungumza swala la usafi. Kwa alipokuwa anatamka mkuu wa mkoa especially kuhusu SADC, tulisema yes, sisi tulishaanza kabla hujasema mkuu wetu. Kwa hiyo maana wewe unakamilisha, ni ule unabii unakamilisha. Sisi watu wa Manzese tulishaanza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba yanayotokea yanaungana tu na kile kinachofanyika Manzese.
Nawashauri wananchi kwamba waendelee na huu utamaduni kama ambavyo wamekuwa wakifanya swala la usafi kwenye makazi yao, kwenye mifereji, kwenye mitaa, kwenye barabara, na kwa asilimia kubwa wananchi wameitikia wito huu na imewaelewa kwa kiasi kikubwa sana.